Kwa majina naitwa Thomas Kiboga na nipo katika kampuni ya GZ Trends ambazo tunadili na hizi ring rest ambazo zinawekwa katika mikono, hasa katika kucontrol mikutano mikubwa mikubwa, hasa katika kulisha, katika ma swimming pool makubwa mahotelini. Unaweza kukuta kwa mfano kwenye mkutano kama huu ambao unafanyika leo wa Wizara ya Madini, mkutano ni mkubwa sana, watu ni wengi sana. Wahusika hasa wale wanaohusika na mkutano ambao ni delegates ni karibu 1200 hapo, ambao ndo kulingana na maelezo yao. Lakini ukienda sasa kwenye buffet kule ambapo sasa ulipanga chakula chako kilenge watu 1200 ama roughly 1300, unaenda kukuta sasa watu wamejaa, hata namba haitoshelezi, na wote wana hizi nini hizi za delegates na whatever. Sasa utafanyaje katika eneo kama hili ili uweze kucontrol watu wanaopata chakula pale, ili walishe wale watu wako uliowalenga? Pamoja na kuwa na hii, ndio tunawafungia hizi wristbands kwenye mikono ambazo utaziona kwenye mifano ambayo tumeiweka. Sasa pale itakutambulisha. Sasa pale kwenye buffet patakuwa na mabouncer, patakuwa na mtu yoyote ama mwanafamilia kama ni ya kifamilia, ama watakuwa na afisa yoyote wa serikali ambaye atakuwa amekaa pale anaangalia kwa mbali tu, alafu akimwona mtu anakuja, pamoja na kuwa na hizi beji ama pamoja na kuwa na kadi ya harusi kwamba alialikwa, lakini kuna kwenye mikono pale tunakuwa tumewavisha hizi ring light ambazo sasa pale atakuwa anatolewa tu kinyemela nyemela bila kumbugudhi, bila aibu yule mtu ambaye amejiingiza pale. Sasa anaweza kuitwa pembeni, anaambiwa bwana, wewe nayo ni mhusika hapa. Kama sio mhusika basi tunakuomba hebu sogea. Unaona wenzako pale, angalia mikono yao. Sasa pale ndo anashtuka, kumbe alipata hii kiujanja ujanja, lakini huko hajapenya. Sasa ndicho tunachokifanya sisi. Sasa kwa mfumo huu tume control, yani unakuta makatara sasa hivi hawalii, na mikutano mingi mikubwa mikubwa sasa hivi ya serikalini iwe yote tunaifanya, na katika hali hiyo tumekuta tunaokoa kitu kikubwa sana, na wewe unakuwa unalisha watu wako wale walengwa. Umetengeneza harusi yako, alafu sasa wanakuja watu wamevamia. Sasa hivi watu wanapiga suti za nguvu, anakuja kwenye harusi hata kumtoa hivyo, kama una system ya kuwabana, unaweza kujikuta umegharamia watu wengine, wale watu wako aidha hawajala wala hawajafanya chochote, lakini aliyekula ni mtu mwingine, lakini kaja na suti yake. Ukimwangalia hivi huwezi hata kwenda kumwambia eti bwana wewe unahusika. Sasa zile rest bado ni rahisi sana, wewe unakaa pembeni, anakuja na suti yake ana bounce bounce pale, ukija basi wewe unaenda unamchomoa tu pembeni. Kama hivi leo kuna watu wengi tumewachomoa. Tumewachomoa katika mkutano huu, walikuwa sio wahusika hasa katika chakula. Sasa tumewachomoa, tumemwambia bwana wewe sio mhusika, basi haina, kaa pembeni. Sasa ndivyo inavyotakiwa, na sasa pale ndio tunatakiwa sasa tuende kwa hiyo. Sasa hivi dunia imebadilika sana. Dunia imebadilika sana. Mambo mengi sasa hivi hayataki fujo, mwanze kugombana, mnashikana mashati, hapana. Na yeye mwenyewe ataelewa kwamba hii. Sasa hizi wristband zinauzwa bei gani kwa mfano? Sasa hapa ndo kwenye labda ndo tuelewane vizuri. Kwa mfano wristband moja kwa bei yetu, kwa hiyo moja ni shilingi 400 tu. Shilingi 400 umesave chakula cha, kwa mfano buffet ya leo ilikuwa ni karibu 30 40 kwa gharama yake kutoka kwa. Sasa 30 40 ukitumia 400, watu wengi ambao wamejichomeka chomeka, wanaojichomeka chomeka walizuiwa, hawakufika kwenye buffet. Tena bila hata ugomvi, watu wanatoka taratibu taratibu, kimya kimya. Mambo siku hizi yanaenda professional. Sasa ndugu yangu, naomba sana mtutumie, na kama utahitaji msaada zaidi wa kutupata, tuko wapi? Tuko hapo Kinondoni, ofisi zetu ziko Kinondoni na zimesajiliwa, zina kila kitu. Ukitaka chochote kile, yani kila kitu, mifumo ya ulipaji kodi, kila kitu tuko vizuri. Hatufanyi biashara za mitaani, na ndio maana tunapata hata tenda kubwa kubwa za serikalini kwa sababu hatufanyi biashara za mitaani. Sasa bei ni shilingi 400 kwa hiyo wristband moja, na saa zingine kuna zingine za bei ya chini zaidi unaweza kutengenezewa vile vile. Sasa watu wengi wa Tanzania mimi ninavyowajua wanapenda vitu high quality. Sasa za high quality nazo zipo, bei zote zipo. Sasa wewe usiache. Kwa mfano waheshimiwa wenye mahoteli na wafanyakazi wa mahoteli makubwa makubwa, unaweka swimming pool pale watu wanalipia, unakuta swimming pool imejaa watu, yani watu wamejaa kibao. Unasema sasa hawa watu wote wamelipa kweli? Huwezi kutambua kwamba nani kalipa nani hajalipa. Lakini ukiweka utaratibu wa brand rings ni rahisi sana. Yani wewe ukikagua kama ona, unapita pale swimming pool unajua yule hajalipia, yule hajalipia, kwa sababu hizi Hizi ring bars ni waterproof. Hata ukiogelea nazo yani haziwezi kuharibika. Sasa ndugu zangu, tunawakaribisha Kinondoni hapa na namba zetu za simu utaziona kwenye kama ukihitaji. Namba zetu ni kama hivi.
Unaweza ukazitaja namba?
Nitazitaja. Namba yangu mimi ni 0757 255 285. Nitairudia 0757 255 285. Ni Kinondoni hapa kwenye kanisa la Mizengo Pinda, kama mnalifahamu pale la kanisa Katoliki. Basi pale wale ukifika tu hapo, wewe nipigie hiyo namba, nitakukaribisha ofisini, tutapanga kazi. Usikubali kufanya kazi ya kiholela holela. Hata sasa hivi kuna wengine hata kwenye misiba unakuta umeandaa msiba wako, watu wageni wako wamekuja, watu wametoka vijijini, wametoka sehemu za mbali, wamekuja mpaka pale, alafu saa ya chakula wageni wako wanakosa kwa sababu tu wewe weka rings tu, kwani lazima kila mtu wa mtaani ale bwana,
Na kwa watu wa mikoani pia mnawapigia?
mpaka mikoani, yani nchi nzima.